Na mtu naongea na wewe, usiendelee kulia sasa. Anza kushukuru Mungu. Anza kushukuru Mungu. Yeah. Naongea na wewe. Mwingine ni maombi, umetoka maombi. Anza kushukuru Mungu. Anza kushukuru. Something is about to happen kwa maisha yako. It will surprise you. It will surprise you. I don't know how to say this. I don't know how to say this. Lakini elewa hivi. Hata wakati unalia, God is still at work. Hata wakati unalia. Siku moja Yusufu aliamuka asubuhi na akasikia anaitwa. Anashangaa ni kwa nini. Kumbe usiku wakati yako gerezani, kuna mtu alikuwa anataja jina yake, anasema kuna mtu yuko gerezani na alikuwa amenitafsiria ndoto. Akamwambia mfalme, that man anaweza fanya kitu. Wakati huo Yusufu hana habari ya kwamba kumbe his life is just about to change. Hakujua maisha yake inaenda kubadilika that sudden. Akaona watu wamekuja, kaambiwa unaitwa na mfalme. Hivyo ndivyo story ya maisha yake ilibadilika. Wewe mwenye kuomba, usiwache kuomba. Iko siku maombi yako utaona majibu ya maombi yako wazi wazi ikitendeka mbele yako. Wewe mwenye kutumikia Mungu, usiache kutumikia Mungu. Continue, endelea. Kuna mahali yale unayafanya yatafika. Nilikuwa na study saa 9, niliamuka saa 6, nikaomba mpaka saa 8. Nilipomaliza maombi, nikaamua kustudy Biblia. Nikawa nasoma Ecclesiastes. Inasema 10:10 hapo. Inasema when the clouds are full, Ecclesiastes 11, they empty themselves upon the earth. Jaza anga yako na maombi. Maandiko nasema omba asubuhi, omba mchana, omba jioni. Haujui katika hiyo kuna ile itaanza, labda ni ya nyumba yako, labda ni ya biashara yako, lakini katika hiyo ati hakuna maombi itaenda bure. Kuna moja itaguza Mungu, labda ni ya watoto wako, lakini kuna moja itaanza na kuna ishara utaona. Nachochea roho ya mtu kwa ibada hii. Wacha wanaocheka wacheke, lakini wewe endelea kutafuta Mungu. Wacha wanaoongea waongee, lakini wewe endelea kutafuta Mungu. Iko siku wataungana na wewe vile waliungana na Danieli, wakasema tumejua hakuna Mungu anastahili kuabudiwa isipokuwa huyu Mungu wa Danieli, wa Shadrach, Meshach na Abednego. Vile atakavyofanya kwako hata maadui zako. Mika 7 mstari wa 10 inasema ndipo adui yangu ataliona jambo hilo. Yeye aliyeuliza yuko wapi Mungu wangu, ataliona na atashangaa na vile Mungu atafanya. Leo ni kama ninatabiria mtu kwa ibada hii. Leo ni kama ninatabiria ndoa ya mtu kwa ibada hii. Hiyo mifupa unayoiona leo imekauka, hiyo mifupa ndio ninaitabiria. Masaa inakuja na haiko mbali, mifupa mikavu itapata uhai. Kila wanaongea wanasema yuko wapi Mungu wako? Mungu atafunika aibu yako na Mungu ataondoa aibu yako. Watatafuta kitu ya kukucheka nayo, watakosa, kwa sababu Bwana atakuwa ameondoa aibu yako. Watu walio kwa ibada hii, waliokuwa wamekuja wakingojea Jehova, may this prayer Mungu aijibu kwa haraka kwa maisha yako. Hii maombi nina, my God, I feel the anointing of the Holy Spirit. Sijui Mungu anataka kufanya nini, lakini nimejiachilia nitumie kama chombo, na ametaka nitabirie hiyo maisha yako.
Things will change in the name of Jesus. You will not cry forever. Hapana, masaa yamefika, machozi yako Mungu ataiondoa. Mungu atabadilisha maisha yako. Mtu ainue mikono juu ampe Bwana sadaka nzuri ya makofi ya heshima.